Ndani ya miili ya Afrika tuna asili ya nguvu na stamina. Onyo, onyo, usijaribu kubadilisha nature yako kwa kuigiza igiza vitu. Baba zetu walikula mizizi, walikula asali za miambani, walikula vitu organic food, very organic food. Dunia leo inajaribu kupandikiza agrobusiness, kudestroy the power, nguvu na stamina. Na baada ya kudestroy hiyo system ya vyakula, kuondoa organic food, ndio makorona yanakuja, na mara hii kuna na madelta. Lakini nataka niwaambie kama mchungaji wenu, please, please, Mungu ameweka kitu ndani, asili yako wewe kama Mwafrika, asili yako haifananishwi na duniani kote. Na mimi nataka niwaambie, jitahidi sana as much as you can. Kuliko kwenda kununua nyanya za makopo, nenda kanunue nyanya za masalo za Kisado Kariakoo. Usije ukajidai hapa sijui umesoma, una digrii zako, unaona kwenda Kariakoo, na fili joto, kuna I don't like that place. I don't like ma. Enda Sangara mdu mama, nenda sokoni kanunue nyanya. Nenda sokoni kanunue kisamvu. Nenda kanunue vitu organic. Nenda soko liko wapi lile ambalo lazima ukifika wazime buti uingie ndani. Mabibo eh? Mahakama ya ndizi. Oh yes, thank you my dear sister. Nenda mahakama ya ndizi, ukifika unavua ndala na viatu unaweka pembeni, unakodishiwa buti ni buku. Unakutana na fuso zimetoka mkoani. Ngoma imetoka Iringa, imetoka Mbeya, imetoka Kilimanjaro. Organic food. Sijui kama kuna watu ambao wananielewa sawa sawa hapa. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Organic food. Wewe usinibabaishe babaishe na hivyo viugi vyako hapo umevaa. Na supermarket. Yaani kabisa eti mtu yuko yani hata mwendo. Nataka kwenda kidogo nani, unajua huko ni loko mno. Naendaga hapa. No! Subiri Delta. Oh my God. African Mwafrika anayechimba muhogo hapo ardhini anautafuna ukiwa mbichi. Mwafrika. Juzi nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kutoka Marekani. Anaitwa Manase. Na akaniambia Marekani watu wote wameng'oa meno yote ya huku, ya juu na haya yote ya huku wameng'oa mpaka hapa. Ananiambia Wamarekani wote wameng'oa, na yeye ilazimika afike mahali alazimishe, kwa sababu meno ya hapa yalipinda. Yani yalipinda yakaja kugandamiza ulimi namna hii. Kwa hiyo akiongea ulimi unajichuna, na akaumwa sana sana na kichwa. Alipoenda akaambiwa unatakiwa ung'olewe haya meno. Ndivyo walivyo huko Marekani. Wakauliza kwa nini? Akasema vyakula vyote vya Marekani ni vitu vilivyotengenezwa rojorojo, yani vimeshavurugwa, kama ni juisi ishasagwa, kwa hiyo hawatafuni. Wazungu wote hawana meno ya kutafuna. Na kwa sababu hiyo wanakula vitu ambavyo vina urojorojo, vitu vya kumeza, vya kumeza meza, lakini sio vya kutafuna. Madhara yake, vitu ambavyo hautafuni, visivyokuwa vigumu, Vinapoenda tumboni kwa haraka sana, vimebeba makemikali, na ile nguvu ya kemikali inaenda kwa spidi kwenye damu na kwenye virutubisho vingine huko ndani ya mwili. Na hali kadhalika ndio inayosababisha sukari kwa haraka mno kwenye mwili wa mtu. Sasa Waafrika, kwanza tunaanza na mahindi ya kukaanga. Alafu unakuta mnyama mwingine wa kule moto tunasema mashashio, yani miguu ya ng'ombe, miguu ya mbuzi. My God, my, unakuta mbibi ameshikilia hapa paja amelisukuma huku. Kuku wa kienyeji kwanza nyama yake, alafu tunaingia ndani ya mfupa, alafu tunanyonya mpaka na ile. Ndio raha ya Mwafrika. Tunakula vitu vigumu vya kutafuna. Na ndio maana sasa nikauliza wale Marekani, kama mnang'oa hayo meno Mungu aliyaweka huko, aliyaweka kwa bahati mbaya? Yaani ni ya kung'oa kweli? Ananiambia Mungu hajaweka kwa bahati mbaya mchungaji. Sema tu sisi wenyewe matumizi yake hatuyajui, kwa vile hawana vyakula vigumu. Hapa kuna muhogo, kuna viazi vya Mbeya, sijui kuna nyama ngumu, na inaanzwa tangu yaani kuanzia mpishi anaweka jikoni ameshaanza. Kwanza kuna wale ambao Waafrika wachache na makabila nisiyataje kwa heshima, ambao wakati wanakata nyama kwanza nusu ya nyama mbichi wameanzana nayo. That is African. Na wanaenda hivyo vitu vigumu. Ugali, my God, akikunja kunja hivi akikubutua umeanguka chini, umezimia, umekosa pumzi kwa muda. Hiyo ngoma ya mkoa, hebu punga mkono pamoja na mimi hapa. Alafu ngoma yenyewe sasa, kuna kitonge cha kwanza cha kuonjea, ndani ya mkono ziko mbili zinafuatana kama foleni. Utafikiria ni foleni ya Selander Bridge. Hatuna muda wa kupoteza. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Hallelujah! Yaani hawana muda wa kupoteza. That is Africa. Yakishuka huko ndani kama matofali, na wanapata nafasi ya kupumzika, na umyeyusho unakwenda taratibu, na mwili una draw up zile virutubisho kulingana na uhitaji uliopo kwenye mwili taratibu, kuliko kuingia rojo na kuchukuliwa haraka kwenda kwenye mwili ambako inasababisha madhara makubwa. Mnipigie makofi. Sasa wewe unakuja kanisani, semina kama hizi na tuition kama hizi utazipata ukiwa kwenu. Wewe unakuja mara kwa mara. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi hapa.